Maamuzi ya kuwafukuza wanawake hao yalifikiwa baada ya mtemi na katibu wa sungusungu kuitisha mkutano wa hadhara ambapo wanakijiji walipiga kura za kuwatuhumu kujihusisha na imani hizo, ambapo Madala Edward kura 8, Keflen Sumuni kura 16 na Modesta Edward kura 80. Watuhumiwa hao wanaelezea sababu ya wao kutuhumiwa vitendo hivyo.
Walimu niliwakuta wanaenda Kasangwa, wanaishia Kasangwa. Walipofanya sasa mkutano, wakasema hivi eti tunachezea shule, tunawakimbiza sisi wale walimu.
Eti mganga alinyolewa nywele. Aliponyolewa nywele ilikuwa mwezi kama wa 10 hivyo, watu wakakaa wanamsikia hivyo, mwishowe akahamia Kasangwa. Alipohamia Kasangwa akakaa huko, anakuja kufanya kazi na watu wanasema hivyo anahamishwa na wachawi.
Yaani kwenye kijiji hapa wananisingizia tu mimi, sio mchawi mimi. Wananisingizia kabisa mimi sio mchawi.
Salome John, mwanafunzi wa darasa la 6, ni mjukuu wa mtuhumiwa, anaelezea jinsi anavyotengwa na wanafunzi wenzake awapo shuleni kutokana na tuhuma zinazomkabili bibi yake.
Kizangu tunapotembea anasema hivi, usiwe unatembea na sisi na bibi yako ni mchawi. Wananitenga, lakini mimi nakaa peke yangu.
Daudi Atanasi, mtumishi wa zahanati ya Shiloleli, anaelezea mkasa wake.
Mimi kuna tukio linitokea mnamo kama mwaka mmoja umepita sasa, kwa mwaka jana mwezi kama wa 4. Niliamka asubuhi nikajikuta sehemu ya nywele sina, sehemu ya kichwa sina nywele, nimenyolewa. Ni yes kama kitu cha kawaida, lakini baada ya muda tena ilinitokea hali kwenye kidevu. Kwenye kidevu pia nilinyolewa.
Baadhi ya viongozi wa kijiji wamekanusha kuwepo kwa mkutano huo uliopelekea wanakijiji hao kufukuzwa.
Sijawahi kupokea tuhuma yoyote kwamba hata mmoja amekuja kulalamika kwamba ameonewa ama amefanya jambo la kunyanyaswa. Mimi ndiye balozi wa eneo husika. Ningekuwa na taarifa ningesema uwazi kwamba kuna tatizo moja mbili. Ila kwa malalamiko ya kwamba sijui wahudumu wamenyolewa, hilo nimeshalisikia na nikajionea kwa macho yangu. Lakini kusema kwamba kuna akina mama walifanyiwa hujuma kwamba wafukuzwe ama nini, sijasikia.
Kutoka hapa kijiji cha Shiloleli mkoani Geita, Mariam Shabani, EATV.